Kipindi cha Waridi wa BBC kimesheheni kutoka eneo hili la Kigamboni, Dar es Salaam nchini Tanzania, kumfuata mwanadada mmoja ambaye amewaacha wengi vinywa wazi, hasa eneo hili kwa ukakamavu wake wa kuwafuga mende. Hali kadhalika amewafanya mende hawa kuwa kitoweo ambacho anakitumia aghalabu mara kwa mara kila wiki, kama alivyosimulia.
Kwa majina naitwa Swaumu Hamisi, ila jina ambalo linafahamika kwenye biashara zangu, kwenye mambo ya usanii wa muziki nafahamika kama Ummy Doll. Ya, mimi ni mjasiriamali ambaye najishughulisha na biashara ya mende. Wengi walivyosikia kwamba nafuga mende na ukiniangalia ni msichana mdogo sana, kwa hiyo wengi waliongea vitu vingi kwamba mimi nitakuwa ni kichaa, nitakuwa sio mzima kwa kweli, lakini kwangu ni kitu ambacho kinanipa kipato. Kwa hiyo kwangu mimi ni simple, mtu akinichukulia hivyo mimi naona tu ni sawa.
Huyu ni mojawapo ya kina dada ambao wanafuatilia kwa karibu azma yao.
Mwili kiasi ndani.
Kwake yeye ni katika fani ya burudani, hasa kama modo au mlimbwende, na vilevile kipaji chake cha usanii ya uimbaji.
Kwangu adhabu, adhabu.
Ila kwa sasa kilichompa jina linalotajika ni kula mende. Alinielezea kwamba anaichukulia kama biashara na vilevile ni mojawapo wa vyakula anavyovipenda sana.
Ya, mimi nakula mende, natumia na ni chakula changu kikubwa sana. Ya, kwa sababu mende ni mtamu. Cha kwanza mimi nafanya biashara ya mende na ili niwadhibitishie kwamba mende ni hanaliwa, inabidi pia mimi mwenyewe nile. Ya, kwa hiyo nakula na vyakula na hamasisha pia na mwenzangu hawe anatumia chakula cha mende. Mende kwanza kabisa unaweza ukamla kivyovyote vile, unaweza ukamunga kwa nazi, unaweza ukampika kwa rosti, unaweza ukamfanya mshikaki, unaweza pia ukamkaanga kawaida. Na unaweza ukamlia pia kwa ugali, kwa wali, hata unaweza ukanunua ndizi zako roast ukapika, ukatia na mende. Ya, ni kitu tu kama kawaida, kama mboga ya kawaida. Na ladha yake ambayo mimi nikila ninavyojisikia nahisi kama nimekula kuku au samaki wa kukaanga, ndio ladha yake.